Kama hii leo tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka 2024, sawia na tarehe ngapi leo? Leo ni tarehe 6, kwa wengine 7 najua, kwa sababu tulianza rasmi Ramadhan Jumanne.
Naam dada. Naam, kwa wengine sawa. Naam, kuna wengine wameanza Jumatatu. Naam.
Bila shaka leo ni tarehe 6, kwa wengine ni tarehe 7, yote 9 10. Nawatakia nyote Ramadhan Karim wa saum makbul. Hii ni awamu njema, awamu ambayo itamwangazia sana sana huyu mwanamke ndani ya Ramadhan. Awamu hii ya kumpa nasaha huyu mwanamke ndani ya Ramadhan, tutakuwepo na ustadha wetu Ustadha Naima Juma ambaye atatuelewesha, atatupa nasaha ambazo zitatuwezesha sisi wanawake kumudu kufanikisha ibada vile inavyostahili.
Naam.
Na moja kwa moja ningependa nimkaribishe ustadha wetu. Kama ujuavyo, tumemzoea katika awamu ya darsa la waliosilimu, lakini katika huu mwezi wa Ramadhan kipindi hicho tumekisitisha kwa muda, lakini tutakiendeleza baada ya Ramadhan Mola akipenda. Kwa sasa tutakuwa naye kila Jumapili kuanzia saa 6 hadi mwendo wa saa 7, na atawajibika kutupa nasaha sote, na si nasaha tu za wanawake, nasaha ambazo zitatusaidia sote kufanikisha ama kufanikisha ibada vile inavyostahili.
Inshallah.
Karibu ustadha wetu Ustadha Naima Juma.
Naam, shukran. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Naam, tumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kutufikisha mpaka hapa.
Naam.
Hakika siku zimekwenda kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu katika kitabu chake tukufu Al-Qur'an, anasema ayyamun ma'dudat, yani ni siku chache sana.
Kweli.
Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika baraka zake ametuletea katika Ramadhan, yani ni kana kwamba anatueleza yani tukimbilie katika kufanya wema, kwa sababu masiku ni machache.
Naam.
Yani yeye mwenyewe ashatuambia masiku ni machache, ni kwamba kwa hakika ni machache. Ukiangalia ni siku 6 zimekwenda au siku 7.
Kweli.
Naam, ikiwa ni siku 6 ama siku 7, yani ni mwanadamu wewe mwenyewe kujifikiria umetanguliza nini katika hizo siku 6 ama 7, na umefanya nini katika masala ya ibada na ya kumfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuridhika na wewe, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani umejikurubisha vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada yako ya Ramadhan.
Naam. Hili ni kumi la kwanza ustadha.
Naam.
Siku 3 zimesalia ili kumi hili tuliage kwa heri.
Inshallah, alhamdulillah.
Labda tukumbushe tu fadhila za hili kumi la kwanza.
Naam, katika fadhila ya kumi la kwanza inazungumzwa kwamba ni maghfira, kutaka maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambapo kwamba tumefanya masala yani tuseme ni dhambi, maasia mengi sana. Yani ni uzuri sana yani kwa mja katika kurudi nyuma na kunyenyekea sana kwa Mola wake ili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumsamehe madhambi yake.
Naam.
Naam.
Kwa kweli bila shaka ni neema kubwa ambayo tumejaliwa. Mwenyezi Mungu atakabalie funga zetu. Hili ni kumi la rehma, ni sisi tujitahidi jamani, kama haujaanza kufanikisha ibada vile inavyostahili, jamani anza sasa mpendwa msikilizaji.
Amin. Naam. La maghfira.
Nambari zetu ni zile zile 0727444454. Hii ni open discussion. Ningependa tuwaruhusu mashabiki waulize maswali yao kuhusu mwezi wa Ramadhan unavyoendelea kutoa nasaha kama ulivyotueleza hii leo, utatueleza.
Inshallah. Naam, kuhusu labda faida yani ya Ramadhan, yani ni faida ipi yani vipi utaweza kupata faida katika Ramadhan? Naam. Ambapo itakufurahisha wewe, yani tuseme ukija ukimaliza Ramadhan, yani utakuwa katika furaha kwamba yani umeweza ukatekeleza yale kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapendelea kwako, yani umefanye.
Naam. Kweli. Na nashukuru sana, na labda kabla uanze kutueleza mengi, ningependa angalau utufafanulie kwa sisi wanawake ni ibada zipi ambazo tunafaa tuzizidishe, tuzifanikishe katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu wanawake wengi nimegundua katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan tunaghafilika, tunaona kana kwamba hakuna ulazima wa kufanikisha baadhi ya ibada.
Naam. Naam. Naam.
Mtu akiswali ndio basi anaanza mapishi, wengi wanaghafilika. Kwa huyu mwanamke, je, ni ibada zipi? Na si mwanamke huyu, mja wake Mwenyezi Mungu, ibada zipi ambazo unafaa uzifanikishe kwa pamoja katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan?
Yani kwa pamoja, kwa ujumla au naam.
Yani ibada, kwa sababu wengi wanaswali tu na ndio basi kama siku za kawaida.
Hakika Ramadhan ni zaidi ya kufunga na pia katika ibada ambazo ulikuwa ukifanya katika nje ya mwezi wa Ramadhan, ni kwamba ndani ya Ramadhan ufanye zaidi.
Naam.
Na kwa sababu Ramadhan Mwenyezi Mungu amechukua ni mwezi ambao ni mwezi ameadhimisha, yani ameifanya ni mwezi mkubwa sana, yani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani si mdogo. Kwa hiyo katika ibada zake ikiwa ulikuwa unaswali ama tuseme hata kuna wengine hawaswali ama chochote kile, ni kwamba lazima uzidishe swala yako katika masala ya kuswali. Na tuseme ikiwa umeweka mbele masala ya kupika, naam ina ajiri, si kwamba haina ajiri, ni kwamba yani mwanamke utahesabu ajiri yako kule umepikia watu ambao wanafunga, ndio kwa nia ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukulipa ajiri kama ile. Si kazi ambayo ni ndogo, ni nzito kwa kweli.
Kweli.
Lakini katika hayo usiweze kutupa yani yale ya faradhi ukayaweka kando ama ukayapuuza katika masala ambayo ni ya kidunia, ambao masala ambayo unaweza kubalance, ambao ni masala ambayo si muhimu sana.
Naam. Kweli.
Muhimu ni katika ibada. Naam, kwa hiyo kwa mwanamke ni kukithirisha sana masala ya swala yake, angalie time yake ya swala, akithirishe masala yake ya adhkar, aweze kufanya sana adhkar ili kwamba mdomo wake usiweze kukauka au akasema maneno ambayo si mazuri ama maneno ambayo yatamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na katika saumu yako, yani ichunge sana saumu yako kufunga, kwa maana wengi sana wanaharibu saumu zao bila kujua. Naam, katika maneno ambayo ni mabaya, katika ambao kuangalia vitu ambazo havifai, katika kutumia time yako katika masala ambayo si, yani wengine wanacheza games, ushaona, katika kupass time.
Naam. Kweli.
So katika mwanamke yani sana angalia katika kusoma Qur'an, angalia saumu yako vizuri, angalia adhkar zako, uangalie na katika swala zako.
Naam.
Naam, naweza kumnasihi kama hivyo yani tuseme.
Kwa kweli bila shaka sisi wanawake hebu tujitahidi, tujipambe na sifa za wanawake wa peponi, na huu ni mwezi mwema kwetu sisi kwa sababu tunapata thawabu maradufu.
Naam. Naam.
Tuna nafasi ya sisi kupika pale, ni thawabu tunapata, lakini unavyoendelea kuandaa iftari basi usisahau ibada, kisa na maana ni mapishi, na tufanikishe ibada zote kwa pamoja.
Naam. Naam, mapishi. Naam, naangalia time yako sana, ukiangalia ukichunga wakati ndipo pale utaweza kuingia katika ibada kama inavyostahiki, na ndipo pale mambo yako yatakuwa ni mepesi na rahisi.
Kweli. Naam.
Lakini ikiwa unajishughulisha sana na masala ya jikoni, masala ya kupika nini, kwanza mwili utachoka sana. Ukishachoka utakuwa huwezi kufanya ibada. Na ikiwa huwezi kufanya ibada, Mwenyezi Mungu ashasema ni siku chache.
Naam.
Ushaona? Hizi siku chache zitakupita hivyo, na Ramadhani ikienda ndio hivyo, yani utangoja mpaka mwakani, subhanallah.
Naam.
Na pale ni mpaka Mwenyezi Mungu akujalie.
Kweli. Na ningependa tu labda utoe nasaha ambayo itawasaidia wanawake wote kwa pamoja, kwa sababu huyu mwanamke anajiuliza sasa mimi nifanye nini? Ni lazima nipike iftari, ni lazima nisome Qur'an, nifanikishe adhkar, ibada zote kwa pamoja.
Naam. Naam. Naam, kwake.
Sasa afanye nini, ama ratiba ipi ambayo labda wewe mwenyewe inaitumia na inaweza msaidia?
Naam. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Yani katika nasaha kwetu sote, yani ni mtu kuweza kuangalia masala ya uzito wa mwezi kama huu. Yani imeletwa kwa wenye uwezo pia. Yani ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa siha njema, amekupa afya njema, yani jitahidi sana katika zile tuseme ni mbio zako, yani katika masala, yani juhudi zako zote katika masala ambayo ni ya ibada sana, yani mbele ya Mwenyezi Mungu, kuwa na adab nzuri, yani kuwa ni mtu uko na, yani umemheshimu Mwenyezi Mungu katika ibada yako sana.
Naam. Kweli.
Naam, ukiweka katika mtu kufaulu katika mwezi wa Ramadhan ni kwanza kuna sababu tuseme yani za kimsingi ambazo huwezi kuziepuka, yani kuna masala ambayo ni ya kimsingi ya Ramadhani huwezi kuziepuka.
Kweli.
Na ya kwanza ni kufunga. Na katika kufunga kule ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuepusha na maasi. Yani ukifunga, yani masala ya kufunga ni tayari Mwenyezi Mungu anakuepusha na maasi. Kwa maana Rasul sallallahu alayhi wasallam anatueleza, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yani mwenye kufunga Ramadhani kwa imani na kwa kutarajia, yani Mwenyezi Mungu atamlipa yani ujira wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake ambayo ni aliyoyatanguliza.
Kweli.
Naam. Kwa hiyo hapo ukiona ni kwamba Mwenyezi Mungu anakusamehe maasi yako. Yani kufunga hakika imefunganishwa na katika msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani katika msamaha ni kwamba unaepushwa na madhambi.
Kwa hiyo ikiwa kule kufunga, kwa hiyo ni sababu kubwa sana ya kimsingi katika Ramadhani. Kwa hiyo katika kufunga ni kwamba uweze kusamehewa madhambi yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kule kufunga tu yani kuna la ziada, yani ile saumu yako uichunge, ndipo pale utaweza kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndipo pale utakapoweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokupa ajiri yako. Naam, kwa hiyo hapa lazima uangalie masala. Ya pili ni qiraatul Qur'an. Yani ukisha, yani kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an. Yani ni Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhan ameishukisha Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo hapo ukiangalia Ramadhani imefunganishwa na Qur'an.
Naam.
Kwa hiyo jambo linapendeza sana katika Ramadhan ni kusoma Qur'an.
Quran.
Kwa hiyo katika kusoma Qur'an kule ndio unaambiwa ni huda linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan. Yani ni kwamba inamuongoza mwanadamu na inakufanya wewe unapambanua hili ni la haki na hili ni batil.
La shaka.
Ya, naam, kwamba halifai kufanywa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa amefungamanisha nini? Amefunganisha Ramadhan na Qur'an. Kwa hiyo kwa mja katika nasaha yangu ni yani mtu kujipatia time yani katika kusoma Qur'an. Na utaisoma vipi Qur'an? Yani japo kwa kidogo, yani uwe at least umemaliza, yani tuseme kuna hatma moja, yani Ramadhani ikija ikiisha tuseme umemaliza kufanya nini? Umemaliza kusoma Qur'an. Na haimkiniki, yani haifai kabisa kwa mwanadamu, yani yoyote yule Ramadhani imemwingilia asiweze kushika Qur'an akaisoma, kwa sababu Allah ameifungamanisha na Ramadhani. Kwa hiyo japo hata ni kidogo. Kwa hiyo huwa tunafanya vipi yani katika baada ya salatul fajr ambapo ndio kuna time sana. Ukishamaliza kuswali swala yako pale alfajiri, chukua Qur'an, soma Qur'an katika kama vile ilivyoshukishwa, yani tuseme katika lugha ambayo ni ya Kiarabu.
Naam.
Ikiwa hata kama kwa kukama, yani ukiwa unakwama, ikiwa tuseme unajua kusoma uzuri zaidi, kwa wale ambao wanajua kusoma uzuri zaidi, maanake hata ukisoma kwa kukwama, yani ikiwa unakwama, yani Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu mara mbili.
Naam.
Na ikiwa pia unasoma hivi vingine, Mwenyezi Mungu pia anakulipa na ajira kubwa sana ya kusoma Qur'an. Na hapa tumezungumzia masala ya Qur'an toka kitambo sana, yani katika mwezi ambao ni wa Shaaban tumezungumza kuhusu Qur'an. Kwa hiyo pale alfajiri ukisoma Qur'an yako katika lugha ambayo ni ya Kiarabu, hata kama ufahamu lakini unaisoma, ni kwamba ajira yako ni ajira ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa ni kubwa sana. Yani katika herufi moja tunaambiwa katika siku za kawaida Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema unalipwa katika herufi ni unalipwa yani thawabu 10, yani ajira ya thawabu 10. Na ikiwa katika mwezi wa Ramadhan inakwenda mpaka 70 mpaka 700 mpaka kuendelea. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mjuzi zaidi mwenye kujua hayo. Kwa hiyo ukisoma Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sisemi alif lam mim ni kwamba ni herufi, nasema alif ni herufi, lam ni herufi na mim ni herufi. Kwa hiyo katika hizo zote umepata ni kwa ujumla unakuwa unapata thawabu katika siku za kawaida ni thawabu ambazo unapata ni 90. Na ikiwa ni siku zingine tuseme thawabu yake inazidi zaidi ukisoma katika hivyo. Na katika wakati wa asr unaweza kusoma kwa tafsiri.
Naam.
Ukisoma tafsiri, yani chukua katika time ya baada al-asr, soma tafsiri ile ambayo umesoma ni katika fajr, ni katika lugha ya Kiarabu.
Naam.
Katika asr soma tafsiri, yani kuelewa na kufahamu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakueleza nini mle ndani ya Qur'an. Naam, hii hata Ramadhani ikija kuondoka utakuwa umehitimisha Qur'an, yani ikiwa naam, itakuwa umehitimisha na huku umefahamu, itakuwa ni mara mbili, umesoma kwa tafsiri na utakuwa umesoma katika lugha ambayo imeteremshwa ndani yake.
Quran. Naam.
Naam. Na nyingine pia ya tatu, yani tumesema hapa ni ibada za kimsingi ambazo haziepukiki katika mwezi wa Ramadhani.
Ibada za kimsingi.
Ni tuseme ni hiyo tumesema ni kufunga, na nyingine tumezungumza tukasema ni kusoma Qur'an, na nyingine pia ni qiyamul layl, yani katika kusimama usiku. Na hapa yani itikadi yake ni kwamba uisome, yani tuseme utasimama nyuma ya imam, yani tarawih, katika swala ya tarawih. Kama tunaelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anaeleza, anasema yoyote yule mwenye kuanza swala na imam kisha akamaliza na imam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamwandikia amesimama usiku kucha. Kwa hiyo hii inakusudiwa ni swala ya tarawih. Kwa hiyo hizi ni sababu yani tatu ambazo ni za kimsingi ambazo haziepukiki katika mwezi wa Ramadhani. Kwanza ufunge somo yako kwa uzuri. Pili ni kwamba soma Qur'an kwamba imefunganishwa na ni jambo ambalo limependekezwa sana, Mwenyezi Mungu analipenda sana katika mwezi wa Ramadhani. Na nyingine ni kusimama katika swala ya tarawih, yaani umesimama nyuma ya imam. Imam anapoanza swala na wewe nyuma yake umeanza naye, na akimaliza na umemaliza naye, umeandikiwa kwamba kwa Mwenyezi Mungu kwamba umeswali usiku kucha. Fikiria yani mwanadamu, yani umeswali katika mwezi mzima wa Ramadhani tarawih, Mwezi mzima yani umesimama nyuma ya imam katika tarawih, ni thawabu ngapi Mwenyezi Mungu amekuandikia umesimama usiku kucha katika kusali. Kwa hiyo si jambo la kupuuza sana.
Subhanallah.
Kwa hiyo nasaha yangu yani katika masala ya kufanya ama vile tunavyofanya yani wengine ni masala kama haya, tunachunga saumu zetu, tunachunga yani tunasimama katika usiku kusali tarawih, tunasoma Qur'an.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Naam.
Bila shaka. Mpenzi wa msikilizaji, bila shaka natumai umefaidika na mengi mengi muhimu kuanzia mwanzo hadi sasa. Naona dakika 36 zimekatika baada ya saa 6 na nyingi.
Naam. Na nyingine tukizidisha, afwan, kuuliza.
Ehe, naam, bila shaka nilikuwa nataka niwape namba ili tunavyoendelea kujadili basi wapate nafasi ya kuuliza maswali.
Naam. Naam. Aiwa.
Nambari zetu ni zile zile 0727444454, 0727444454 au 0738648881. Kama ujuavyo, mpenzi wa msikilizaji, kipindi hiki kimeletwa kwako kwa hisani ya Pembe Flour Mills. Kipindi hiki cha Mwanamke Ndani ya Ramadhan kimeletwa kwako kwa hisani ya Pembe Flour Mills, watengenezaji wa unga bora, ni unga wa ngano, unga wa sima, unga wa kupikia uji, vyakula vya mifugo. Ni wewe tu wajibike, unogeshe iftari yako Ramadhan hii kwa kutumia unga wa Pembe Flour Mills, na vilevile kukaangia, tumia mafuta ya Rina. Mafuta ya Rina kama ujuavyo ni mafuta bora, mafuta ambayo hayagandi, mafuta ambayo ukipikia hayatoi moshi, mafuta ambayo hayana cholesterol. Hivyo basi nogesha iftari yako kwa kutumia unga wa Pembe Flour Mills, na vilevile ukaangie, uchomee vyakula vyako na Rina Cooking Oil. Rina Cooking Oil, liquid to the last drop. Naona simu tayari ustadha, hivyo basi tuwajibike kuzipokea, alafu nikupe fursa ya kuendelea kutulingania Iqra FM.
Naam.
Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Isa
Ehe. Isa, karibu Isa.
na nilikuwa nauliza
Uliza.
tuseme swala imeruka, nimeswali swala alasiri,
Mhm.
alafu sikujaliwa kuiswali tena, naweza kailipisha kesho yake, naweza kaswali?
Aha, umempata ustadha. Unauliza kwa mfano leo swala ikupite ughafilike usimudu kuilipa, unauliza kana kwamba kesho yake unaweza ilipa.
Kwa kuswala ni lazima kuswali.
Ehe, utajibiwa muda usiokuwa mrefu. Una swali lingine?
Hiyo iko sawa sasa hivi.
Aha, shukran, shukran. Ustadha, umemsikia shabiki wetu mwema.
Naam. Naam, swali zuri kabisa.
Aha.
Inshallah, alhamdulillah.
Naam.
Naam, katika swala hakika ni imekupita yani kwa kusudi ama imekupita kwamba ulikuwa umelala, tuseme umesahau, pengine umesahau, pengine umelala, hapa kuweza kufafanua. Kwa sababu swala
Sana sana ishai ndo watu labda wanaghafilika, mtu analala anajishtuka asubuhi.
isha talala bila kuswali.
Subhanallah. Basi inaruhusiwa kwanza kulipa kesho yake swala.
Takuwa katika kulipa masala ya swala yani ile kadha hutokuwa na hakika sana kwamba Mwenyezi Mungu ameipokea, ushaona?
Mhm. Naam.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wailul, anasema yani adhabu kali kwa wale ambao ni wenye kuswali.
Mhm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakamuuliza wakamwambia, ya Rasulullah, yani hivi tunaswali kisha adhabu inatushukia? Akasema naam, ni kwa sababu ya kupuuza swala zenu.
Mhm.
Kwa hiyo katika swala imekupita, tuseme ukisema utailipa, yani hutoweza yani kuipata ile thawabu ya fardhi ile swala imekupita.
Naam.
Ndio maana pale tukaambiwa tuchunge sana wakati wa swala. Yani tuswali.
Mhm.
Uwezo ukailipa tu yani katika kuheshimu wakati wa swala, katika kuheshimu yani uzito wa swala.
Mhm.
Lakini ndo huto yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kwamba itakuwa imekufidia ile swala ambayo imekupita.
Mhm.
Naam.
Kwa kweli shukran. Nambari zetu zile zile 0727444454 au 0738648881. Alafu awali ulitueleza kuwa utatudokezea faida za huu mwezi.
Naam, naam.
Mhm.
Naam, kwanza katika masala ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema pale ni wailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Yani pale yani adhabu kali kwa wale imewathubitikia wale ambao ni wenye kuswali.
Mhm.
Naam, yani wenye kuswali, yani tayari uko kwenye swala.
Mhm. Kweli. Naam.
Na vipi adhabu itakuthubitikia wewe?
Ni kule katika kuchelewesha swala, ni kule katika kupuuza swala yako.
Mhm.
Sasa yani fikiria, yani yule kwamba amepitwa na swala ya fardhi, tuseme ni kwa kusudi.
Mhm.
Ikiwa kama si kwa kusudi, ni mtu amelala, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ile unaweza kuinuka ukaifidia ile swala, yani pindi na ni pale pale utakapogutuka, yani ikiwa umelala ndio pale pale ambapo swala itachukuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba na ama pale ambapo umesahau kisha ukakumbuka kisha ukainuka ukaweza kusimama katika swala, hapo ndipo pale Mwenyezi Mungu atakupokelea.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Lakini ikiwa umeipuuza tu ukasema amin, nitailipa kesho, subhanallah, si yani katika masala ya kujibu, wallahu alam, si kwamba Mwenyezi Mungu huenda akaipokea swala kama ile.
Mhm. Mhm.
Naam, kwa sababu ni kwa kusudi.
Mhm. Ni sisi tuwe makini jamani, kweli ya swala tusighafilike kiasi hicho.
Kwa hiyo ni mpaka uwe makini sana katika masala ya swala. Naam. Naam, tukizungumza kama ulivyokuwa ukisema, yani tukimalizia,
Mhm.
masala ya faida katika mwezi wa Ramadhan ni kwamba mtu yani kuna mambo mengine ambayo matatu pia yani mtu aweze kushikilia, na ni mambo ambayo ni muhimu sana katika mwezi wa Ramadhan, na yana ajira kubwa sana katika mwezi wa Ramadhan, na ni rahisi kuyafanya, yani ni rahisi sana kufanya.
Mhm. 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 Naam.
Naam, ya kwanza ni dua. Yani kwa mwanadamu isimpitikie kughafilika katika masala ya dua ndani ya mwezi wa Ramadhan.
Mhm.
Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akasema kwa mwenye kufunga huwa dua yake inapokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani haraka sana. Na akazungumza akasema katika kufunga na katika kufungua, yani saa ya iftar pia ni wakati mzuri sana katika kukaa pale, yani mtu kuweza kufanya nini, kuweza kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka ama anachokihitajia, ama ukamwomba Mwenyezi Mungu maghfira, akusamehe katika madhambi ambayo umeyafanya.
Mhm. Mhm.
Naam. Kwa hiyo ikiwa hiyo ni faida ambayo ni faida kubwa sana na ni rahisi pia kufanya na ajira yake ni kubwa sana. Na pia Rasul sallallahu alaihi wasallam anaendelea anasema pia dua katika kipindi cha mwisho cha usiku.
Mhm. Mhm.
Yaani na masala kama haya, kipindi cha mwisho cha usiku ndipo pale ambapo tunaamka wakati wa suhur. Na ukiangalia ni wakati wa daku. Ukiangalia katika wakati wa suhur, katika hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza, anatuambia kuna baraka nyingi sana. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam pia anatueleza katika hadithi nyingine pia Rasul sallallahu alaihi wasallam anazungumza anasema kipindi kama kile ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ana kipindi ambacho huwa anashuka katika mbingu hii, na huwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishuka huwa anauliza, je, hakuna yule ambaye anayeniomba katika dua zake ananiomba ni yani nimpe kile ambacho anachokiomba.
Mhm. Mhm.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa atamjibu katika ile ambacho anakiomba.
Mhm.
Na anazungumza anasema, je, kuna yule ambaye kwa sasa hivi ambaye ananiomba maghfira, yani msamaha, nimsamehe na nimsamehe madhambi yake.
Mhm.
Kwa hiyo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anakusamehe. Ndipo pale Rasul sallallahu alaihi wasallam akazungumza akasema kuna ajiri, kuna baraka kubwa sana katika suhur, kwamba pale ni wakati ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ameshuka katika mbingu hii na huwa anauliza maswali, anauliza hakuna yule ambaye ananiomba.
Mhm. Mhm.
Yani kwa hiyo masala ya dua ni muhimu sana. Na nyingine pia katika umuhimu na ni rahisi pia kuifanya katika mwanadamu katika Ramadhan ni adhkar, yani adhkar zako zile adhkar, yani jilazimishe sana kufanya adhkar ambazo ni za asubuhi na adhkar ambazo ni za usiku, za jioni yani.
Mhm. Za usiku.
Yani mtu jilazimishe katika adhkar kama hizi, ni dhikri ambayo katika dhikri kama ile inamsaidia mwanadamu sana katika moyo wake kuweza kufata katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ulimi wake ukawa unaepukana na maneno ambayo ni mabaya.
Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa maana Mtume Rasul sallallahu alaihi wasallam anatueleza yule ambaye kwamba hawezi kuepuka yani maneno mabaya na amali ambayo ni mbovu, yani kama kusengenya, anamima, yote hii inatokamana na maafa ya ulimi, yani na ulimi.
Mhm. Mhm. Kweli. Mhm.
Kwa hiyo ikiwa unafanya adhkar utakuwa huwezi, hauna time ya kufanya ya masala kama haya. Kwa hiyo itakuwa inafanya nini? Inakujenga wewe katika moyo wako kuwa msafi na kuelekea katika ibada zako na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unafanya tasbihi, yani kumsabihi Mwenyezi Mungu, mhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala ulimi wako saa zote, yani hata ukiwa katika shughuli zako zile zinafanya nini? Zinakukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huwa zinakuepusha yani na mambo mengi ambayo ni maneno katika maneno mabaya katika ulimi. Kwa hiyo masala kama haya hakika ni mtu kushikilia, inakuwa na faida kubwa sana katika Ramadhan na inakuwa ni rahisi sana yeye katika kufanya nini, kufanya yale. Kwa hiyo mtu jikumbushe sana katika adhkar.
Mhm.
Nyingine pia ya katika Ramadhan, yani mtu kujikurubisha nayo sana ama kuyatenda nayo sana ni pale mtu kutoa sadaka.
Mhm.
Yani fanya masala ya sadaka, yani kimbilia sana katika kulisha watu ambao wamefunga, yani usiwe ni yule ambaye kwamba yani umekuwa bakhili katika mwezi wa Ramadhani. Yani toa sadaka, na hapa katika sadaka utahesabiwa kama ambao wale kwamba Mwenyezi Mungu anasema ni wale ambao kwamba wanatoa, yani wanawapendelea sana wenzao kuliko nafsi zao. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani utahesabika katika haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza pia ndani ya kitabu chake Qur'an. Anasema wao huwa wanawapendelea sana wenzao kuliko nafsi zao, na huwa wameepushwa na ubakhili, yani hawana ubakhili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamalizia haya kusema, anasema na hao ndio ambao kwamba ni wenye kufaulu. Kwa hiyo hapa unaona nini?
Kweli.
Yani mtu kimbilia sana japo hata ni kama kwa tende, yani mfuturishe mtu hata japo kwa tende. Kimbilia sana katika masala ya kufuturisha. Rasul sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anasema yani yule ambaye mwenye kumfuturisha, yani mwenye kufunga, anakuwa anahesabiwa amali yake kana kwamba kwa yule ambaye amefunga, bila yani yule ambaye amemfuturisha kupunguziwa thawabu yake yote. Huwa anapata ajira sawa na yule ambaye amemfuturisha, na yule ambaye amemfuturisha anakuwa hana, yani hajapunguziwa thawabu yake katika ile. Kwa hiyo haya ni masala matatu ambayo pia ni rahisi kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani.
Ramadhani.
Yani naam, katika kufanya adhkar, katika kutoa sadaka na katika kufanya dua. Yani jilazimishe sana katika mambo haya matatu.
Dua. Kweli. Nashukuru, na kila Jumapili kuanzia saa 6 hadi mwendo wa saa 7 tutafahamishwa mengi, haswa jambo ambalo ningependa kipindi kijacho tujadili mambo ambayo yanavunja somo, kwa sababu wengi wanakafirika hapa hawafahamu ni mambo gani haswa. Kwa mfano ulivyosema, kuzungumza maneno mabaya mabaya, kutukanana, ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza
Naam. Naam. Naam, kuharibu saumu yako. Naam.
haribu somo yako. Hivyo basi, lakini hiyo ni mada ya siku nyingine. Hii leo ningependa tu tupe nasaha kama ujuavyo, wiki inayokuja tunaingia rasmi kumi la pili.
Inshallah. Naam. Naam, inshallah khair.
Fadhila za kumi la pili.
Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Amina, tufikishe.
Mwenyezi Mungu atufikishe, amina ya Rabb.
Siku zinasonga jamani. Juzi tu tumekaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, leo siku ya 6, siku ya 7 kwa wengine.
Naam. Naam.
Kumi la kwanza ndo hili tunaliaga, la pili ndo hili tunalikaribisha.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atufikishe salama.
Naam, alhamdulillah.
Naam.
Amin. Amin. Naam, katika nasaha, yani katika hayo ni kwamba mtu sana aangalie kwanza sababu zake za kimsingi katika Ramadhani. Mwenyezi Mungu yani anahitaji nini yani ufanye katika Ramadhani. Na yani Ramadhani ikitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashatuambia tuwe ni wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani imeletwa yani kutufanya sisi tu practice, yani katika masala ya kuweza kuishi katika ibada na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiweze tu tukapuuza. Na kwa kweli hakika Mwenyezi Mungu amekufanyia mwanadamu wepesi yani mara nyingi sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka milango ya janna iko wazi, ingia yani. Si ati kuingia ni kwa sasa ukianguka tu ukifa unaingia janna.
Naam.
La, ameweka yani wazi kwako wewe yani kufanya yani ibada zote zile utakazofanya. Kwa makumbuka katika Ramadhani kuna usiku ambao ni usiku wenye cheo, kama ni Lailatul Qadr. Yani Mwenyezi Mungu anaweka katika maisha ya mwanadamu. Unaweza yani unaweza kuwa umesamehewa dhambi yako mmoja, yani katika usiku huo mmoja umesamehewa dhambi yako ikakufanya wewe mpaka kiyama ukawa umeandikiwa ni mja ambao ni wa janna.
Naam.
Naam, kwa hiyo mlango wa pepo uko wazi, yani mwanadamu ingia, yani unaonyeshwa ingia. Ingia ni kufanya nini? Si kwamba unaingia saa hizi, ni kwamba tekeleza ibada. Yani ule mlango usisimame nje.
Kweli.
Yani ukisimama nje ni kule ufanye ibada, yani umekaa tu kwenye saumu yako kisha huangalia yani tuseme ni uzito wa ile saumu na hufanyi utekelezi amali yoyote mema ama chochote. Ingia katika janna. Mwenyezi Mungu amekuwekea mlango wako wazi katika janna. Ramadhani yako amekuletea ile Ramadhani ni yako, yani usione Ramadhani, kila Ramadhani imeletwa ni mwezi tu, lakini kwa kila mtu ni yake. Yani Mwenyezi Mungu amekuletea hii ni yako, fanya, tekeleza. Na inshallah ukiweza kufanya kama haya utajikuta Ramadhani inapoondoka ukiweza kushikamana na ibada, hasa katika hizi faida ambazo tumezungumza nazo ambazo ni sita labda takriban tumezungumza. Za msingi ni hizo tatu na hizi nyingine tatu ukizidisha utajikuta hakika umetoka, yani utajikuta hakika umekuwa katika miongoni mwa wenye kufaulu katika Ramadhan, na pia utajikuta ambao yani umefuzu, yani umejikurubisha kwa Allah na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameridhika na wewe, na hakika utakuwa na furaha ambapo Ramadhani kisha utajua kweli niliweza nikatekeleza, na si tu Ramadhani imekwisha ibada uimaliza, yani endelea kama ulivyokuwa, kwa maana Mwenyezi Mungu anakuonyesha ikiwa uliweza kufanya katika mwezi huo utakushinda nini kufanya katika masiku mengine haya.
Kweli. Naam. Kwa kweli.
Naam, katika nasaha. Naam.
Nashukuru, na singependa tumfungie huyu shabiki ambaye ametuma ujumbe wake, asema kwa huyu ambaye ni anaumwa, na mimi nitaongeza, si peke yake anayeumwa, huyu mwanamke ambaye labda kwa sababu ya sababu ambazo zimeruhusiwa hawezi funga katika huu mwezi wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Sijui utampa nasaha ipi ambayo itamwezesha pia yeye apate thawabu kwa kufanikisha ibada zipi ambazo anafaa afanikishe Huyu anayeumwa hawezi funga, hawezi funga, hawezi funga.
Naam. Oh, anaumwa kisha hakufunga. Naam.
Kuna hawa mama, akina mama wajawazito.
Naam.
Kuna huyu ambaye ananyonyesha pia hajaweza kufunga.
Naam.
Kuna huyu ambaye labda yuko katika nifasi, wengine yuko katika hedhi.
Naam.
Hawa kikundi hiki sijui utawapa nasaha nasaha ipi?
Naam. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Ni kama tulivyozungumzia, yani katika wao hawana katika masala ya ibada nyingi wamefungiwa nje, tuseme katika yule mwenye nifasi na hedhi. Hao wengine tuseme ni kwa sababu inachukuliwa kama mgonjwa. Naam.
Mgonjwa na
Yeah, naam. Kwa hiyo hapa anaweza kuleta adhkar zake, anaweza kuleta dua. Yule ambaye ananyonyesha anaweza kuswali, yeye asiwezi kupuuza swala. Swala kwake ni wajibu. Na pia yule ambaye tuseme yule mjamzito pia swala kwake ni wajibu, aweza akaswali akiwa amekaa chini yani.
Kweli.
Naam, ajisafishe vizuri na nini, akae pale chini aweze kuswali. Naam, katika mwenye nifasi na katika hedhi wao wanaweza kuleta adhkar nyingi, wanaweza kuleta dua nyingi, wanaweza kufanya sadaka, kulisha waliofunga, yani kuwapikia iftari. Ushaona masala mengi ambayo ya sadaka wanaweza kufanya, itakuwa inawakurubisha wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu kuwa na adabu yake na heshima yake, na usimuudhi Muislamu, usimuudhi yoyote yule ambaye amefunga, kwa sababu wewe hujafunga. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataa Muislamu, yani mu'min, kuudhiwa, kwa sababu anasema yoyote ambaye kwamba atamuudhi mu'min, hakika Mwenyezi Mungu atamuingiza katika jahannam. Kwa hiyo afadhali kaa kando sana, usiweze kumuudhi yule ambaye amefunga katika saumu yake.
Naam.
Kwa hiyo fanya adhkari yako, dua yako, walishe wale ambao wamefunga. Naam, sadaka fanya. Naam.
Kwa kweli shukran sana. Na nimegundua jambo moja, wakati wa kufungua wajua watu wana haraka, wana ile pupa ya kufungua, wanasahau ile dua.
Naam.
Jamani, kuna umuhimu wa kusoma ile dua, dua ya kufungua, wakati wa kufungua.
Naam, dua yote ama naam, ya wakati wa kufungua yani.
Wakati wa kufungua yani mida ikitimu.
Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu.
Bila shaka. Sisitiza hilo kwa sababu wengi wanakafilika sana.
Naam.
Kwanza huyu mwanamke ambaye anapika pika huko nyumbani akisikia tu adhana ndo basi ashatia kaimati mdomoni basi.
Naam, dua. Subhanallah. Naam, dua hakika ni muhimu. Mtume tumeona hapa, yani kama tulivyozungumzia hapa mbele, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kwa mwenye kufunga na mwenye kufungua saa ya iftar, dua ni muhimu sana, huwa inapokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Yani dua yako pale utainua mikono yako kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho unachohitaji.
Kweli.
Ikiwa hali yako ni mbaya, muombe Mwenyezi Mungu akupindulie hali yako iwe nzuri. Ikiwa hali yako pia ni ya kuwaudhi watu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipindue nafsi yako.
Yaani huo ni wakati mwafaka wa kuomba dua zako baada ya kusoma ile dua ya kufungua.
Yani naam. Naam, naam. Naam, Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu.
Kweli.
Ni muhimu, naam. Tena ile ni haraka tu, yani unakuwa unamuomba Mwenyezi Mungu yani katika kule kufungua, yani na saizi na, yani katika kule nimefunga, yani Mwenyezi Mungu na saizi nafungua, ushaona iftari yangu yani nafungua.
Naam.
Yani ni rahisi sana ya mtu kuomba dua pale.
Kweli.
Yani chukua dakika zako takriban ikibakia dakika 15 tuseme ni saa yani ndio saa ya kufungua, yani saa ya iftari ya kufuturu. Ukae chini pale katika ibada, katika dua. Yani kaa chini, tawadha katika mswala wako, kaa ungoje adhana. Kisha pale umekaa na maji yako matende. Naam, ukiwa umekaa vile utakumbuka tu yani.
Kweli.
Itakuwa unaomba dua zako pale, omba dua zako sana mpaka kuna adhiniwa. Ukishaadhiniwa yani fanya, yani fungua na tende au fungua na maji.
Maji.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni mwenye kupokelea wewe dua zako. Allah amefunganisha pia Qur'an na dua.
Naam.
Naam, amesema.
Na hii usiku kutia nia ya kufunga kesho.
Naam. Naam.
Kweli. Kuna ulazima wa kutia nia kila usiku.
Utatia nia. Naam, kuna ulazima wa kutia nia kila siku. Naam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema asokuwa na nia toka usiku hana saumu.
Naam. So, kweli ni muhimu kutambua hilo.
Naam. Kwa hiyo kuna
Kwa wale waliosilimu, labda mtu anatia nia vipi usiku na pia wakati wa kufungua hiyo dua irejelee tena kwa utaratibu.
Naam, nia unaweza kutia usiku, unaweza kuzungumza tu ukasema hata kwa Kiswahili, ukasema mimi natia nia yangu katika kufunga saumu ya Ramadhani kesho inshallah.
Kweli.
Naam.
Kwa Kiarabu.
Naam. Hiyo unasema nawaitu saum Ramadhan ghadan saum min shahri Ramadhan. Naam.
Na kwa huyu, unajua wewe ni mwalimu waliosilimu, lazima tuwafae waliosilimu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wakati wa kufungua, huyu aliyesilimu labda hajui kusoma hiyo dua, je, anaweza omba na Kiswahili pia?
Naam. Utasema ile Mwenyezi Mungu nimefunga kwa ajili yako na sasa nafungua kwa ajili yako.
Fungua.
Naam.
Kweli. Kwa Kiarabu rahisi sana.
Naam. Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu.
Bila shaka dakika 5 zimesalia.
Na katika riziki yako nafuturu, nimefunga kwako wewe na katika riziki yako nafuturu.
Na nafturu.
Naam. Naam.
Shukran, shukran sana ustadha wetu. Wacha tupokee simu ya mwisho awamu yetu ikamilike.
Matume, salamu alaikum.
Waalaikum salam, Abu Huraira, karibu.
Abu Huraira. Sasa naomba kumuuliza nani Naima,
Naam.
pia kufungua. Halo?
Nakupata, endelea.
Unaweza kutumia lugha ya mama yako ama lazima iwe Kiarabu?
O, dua ya kufungua.
Sana. Jioni.
Oh, sasa jioni yani unaweza tumia lugha ya Kikuyu, wewe ni Mkikuyu yani uombe dua kwa lugha ya Kikuyu.
Ya, alafu hiyo dua ukiomba, utatumia mikono yako kujipanguzia naye uso yako kama vile mtu anapaka mafuta.
Ah.
Ni mzuri ama namna gani? Unajua kuna vile ukimaliza tu kufanya hiyo dua, hiyo mikono yako unajipanguzia naye kama vile unaoga asubuhi uso.
Shukran.
Ndio namuuliza hapa anifafanulie kidogo. Salamu alaikum.
Waalaikum salam, waalaikum salam. Ni Abu Huraira kutoka Siandawad.
Naam.
Umesikia swali lake? Anauliza je, naona wajua anauliza je, hii dua ya kufungua anaweza omba kwa lugha yake ya mama?
Labda uregelee. Naam, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia kila lugha. Yaani Mwenyezi Mungu kwa ajili yako tumefunga na kwa riziki yako tunafungua.
Naam. Na alafu kuna utaratibu wote wa kuomba hii dua, kwa sababu anasema je, baada ya kuomba dua aanze kuna ulazi.
Naam. Yaani taratibu za dua.
Sasa anauliza hii dua haswa ya kufungulia. Au anauliza je, akimaliza kuomba dua ajipanguzie usoni ama vipi? Kulingana naye ameeleza ati je, nifanye kama anajipaka mafuta uso ama vipi?
Si lazima, lakini ni suna, katika suna ya naam. Ukishainua mikono yako yani ni kama umeridhia yani katika ile dua, yani waweza ukafuta uso wako, haina neno, tunafanya yani mara kwa mara, lakini si katika ulazima.
Ulazima.
Naam.
Bila shaka, shukran sana. Nasaha tukamilishe awamu ustadha.
Alhamdulillah. Naam, katika nasaha labda ni katika wengi, yani akiuliza hata Abu Huraira katika swali lake hivyo, tuseme ni katika masala tuseme ya umuhimu wa dua. Kwanza ni mtu kumswalia Rasul, kwanza ummuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha leta dua zako, inakuwa ni rahisi sana wewe kupokelewa dua.
Naam. Kweli.
Naam. Katika nasaha tumeingia katika mwezi ambao ni wa Ramadhan, mwezi ambao Mwenyezi Mungu baraka zake ni nyingi sana, mwezi ambao amefungia mashetani. Yani ikiwa utafanya makosa, yani na pale tunaona katika usiku wa kwanza tunaelezwa katika hadithi pia ya Abu Huraira, anazungumza anasema kwamba unapoingia usiku wa kwanza Ramadhan, huwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua milango yote ya janna, inafunguliwa na hakuna hata mlango mmoja ambao unawachwa umefungwa, na milango yote ya motoni inakuwa imefungwa na hakuna hata mmoja ambao imewachwa wazi, na kisha wanafungiwa mashetani, na kisha ananadi mwenye kunadi, yani malaika anasema kwa yule ambaye mwenye kunuia kutenda wema basi aendelee kuifanya wema wake, na kwa yule ambaye amenuia kufanya maasia basi azuie katika maasia yale. Kwa hiyo katika haya tushikie hii moja ambayo anazungumza mwenye kunadi, yule ambaye mwenye kusudia kufanya maasia azuie katika maasia yake. Yani usifanye maasia, kwamba maasia katika mwezi kama huu Mwenyezi Mungu anaichukulia katika ukali sana, yani ukali sana kuliko miezi mingine yote.
Kweli.
Kwa hiyo mtu jizuie, epuka sana katika maasia, jikurubishe sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiwaudhi wenzako, yani kimbilia kutoa sadaka, kimbilia kufanya mema, usiwe na kitu chochote katika nafsi yako kumbebea mtu, yani itakase nia yako, ifanye iwe katika ikhlasa, katika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukulipa wewe katika ajira ambayo ni ajira kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Jua huu ni mwezi mkubwa, jua bado katika inshallah Mwenyezi Mungu akijalia katika 13 kuna usiku ambao ni usiku wenye cheo. Anza kujitayarisha kutoka sasa, usianze kupima yani zile ikifika 10 la mwisho ndipo pale naanza kuwa mwema. La, huenda ukakosa, Allah sikujalie. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kufanya mambo masala katika 10 la kwanza, 10 la pili. Na kwa hiyo jiandae kuanzia sasa, yani mpaka Ramadhani ikija kutoka, uwe ni mcha Mungu kama anavyotaka Mwenyezi Mungu na kama alivyotueleza. Naam.
Kweli. Shukran sana ustadha, Mwenyezi Mungu akuzidishie ilmu, maarifa, afya njema, uzima, tutakabalie funga zetu na kesho akulipe pepo ya juu zaidi.
Afwan. Amin kwa sote. Naam.
Na sisi ambao tumekumbushwa, basi yote mema tuzidishe, Yote maovu tuzidi kuepukana nayo.
Amin.
So makbul popote pale mulipo, moja kwa moja nitawapa nafasi ya kusikiza dhan, na baada ya dhan sote tuwajibike, tuswali, tuswali kwa wakati, tuswali kabla hatujaswaliwa. So makbul popote pale ulipo.
Inaletwa kwako na mafuta safi ya kupikia.